Wapenzi wa Bunge, leo tupo exclusively kabisa naye Muna Love kafunguka mambo mengi sana msiyoyafahamu kumhusu yeye na kila kitu ambacho mlikuwa mnatamani sana kukijua kutoka kwake Muna Love. Na hii ni interview ya kwetu sisi na Muna Love.
Halo,
Na kusikia habari yako Muna.
habari?
Salama, hii ni Original East Media, mambo vipi?
Safi.
Kumekuwepo na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kukuhusu wewe, na sisi tumekuwa tunapewa request nyingi sana na mashabiki zako, wanataka kusikia kauli zako kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kukuhusu wewe. Tukaona isiwe tabu, tukatafuta time ya kukutafuta na tunashukuru Mungu tumekupata.
Ndio. Asante, nashukuru.
Moja pia kati ya kitu ambacho tumeona upo nacho siku hizi ni project yako mpya ya The Patrick Foundation.
Ndio.
Tunaomba kujua inahusiana na nini na inafanya nini labda.
The Patrick Foundation inashughulika ni taasisi ambayo inasaidia watoto wagonjwa na wasiojiweza na wanawake kwa ujumla, lakini kwa sasa tumebase kwa watoto ambao wako na hali mbaya, wagonjwa, ndio ambao tunadili nao.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Ndio.
Na nini ilikuwa chanzo cha wewe kuja na idea hii ya Patrick Foundation?
Patrick Foundation nilifungua kwa sababu ya mtoto wangu, kwa kuwa yeye tulivyokuwa hospitali alikuwa anaonyesha upendo na watoto wenzie.
Ndio.
Yaani ilikuwa ukileta chakula hawezi kula yeye, anawapa kwanza wenzie, yeye awe wa mwisho.
Sawa.
Kwa hiyo ile kitu, na tulivyokuwa hospitali kwa ile miezi 9, nilikuwa naona changamoto za watoto, kwa sababu vile ambavyo Mungu alimchukua mtoto wangu, nikaona njia pekee ya kujifariji mimi kupata amani ni heri nimwombe Mungu anisaidie nifanye nini, ndio nikaanza kuzunguka kutembelea watoto, kwa sababu pia nilimwomba Mungu anisaidie, nilikuwa nahitaji kupata moyo. Sasa moyo na kutuliza moyo wangu nafanya nini, ndipo nikasukumwa kutoa kile nilichonacho, nizunguke mikoani, vijijini, niweze kusaidia watoto ili kupata amani ya moyo.
Okay. Kwa hiyo saizi Patrick Foundation makao yake makuu ni wapi? Na
The Patrick Foundation makao yake makuu ni Dar es Salaam, Mbezi Beach, Jogoo, na kwa sasa hatuna kituo, ni ofisi ambayo ipo, lakini tunatarajia kujenga kituo ambacho sasa hivi ndio kinaendelea kwenye process ambazo tulizokuwa nazo.
Ndio. Aha.
Tuna kiwanja tayari, ndio tunaanza ujenzi. Kwa hiyo tutashukuru sana pia tukipata misaada kama hivyo, kwa sababu ya hii kampeni yetu ya kuelekea Disemba 19 tutakuwa na event kubwa sana ya kuhusiana na watoto, itafanyika pale Leaders Club tarehe 19 mwezi wa 12, ambayo itakuwa ni Jali Afya ya Mtoto, Fungua Hatima Yake.
Ndio. Kampeni ya ambayo okay. Sawa.
Kwa hiyo tunaomba makampuni, taasisi zingine kubwa, watu binafsi, watu waliopo nje ya nchi, ndani ya nchi, mtu yoyote ambaye ataguswa aweze kutusaidia ili kutimiza malengo yetu na kutimiza haja ambayo tulizoziweka kwa ajili ya watoto. Kama hivi ambavyo sasa tuna ujenzi, kuna mtu anaweza kujitolea kutupa labda mchanga, kutupa labda matofali, kutupa chochote kile ambacho ameguswa akatununulia, akatuletea, ama akatupa pesa, ni vile yeye atakavyoguswa ili kuweza kukamilisha ujenzi, ili hata tutavyochukua watoto basi wanakuja wanatibiwa, lakini tunakuwa wapo kwenye chini ya uangalizi wa kituo chetu.
Ndio. Sasa kwa ambao watataka kuchangia wanawapata vipi?
Kwa ambao wanahitaji kuchangia wanaweza wakatuwekea pesa, wakaingiza hela benki ambayo ni CRDB benki.
Ndio. Ndio, CRDB, namba ya akaunti.
Namba akaunti ni 01 50 41 38 01 000, ambayo kama mtu yuko nje ya nchi anahitaji kuchangia anaweza akatumia Swift code
50. Ndio. Ndio. Ndio.
CORUTZ Itatoka jina la akaunti ya benki ni The Patrick Foundation, na kwa yoyote ambao anahitaji kutuma pesa labda kupitia kwa njia ya simu, tuna M-Pesa ambayo ni +255 755
M-Pesa. Ndio. Okay. Mhm. Mm. Ndio. Mm.
333 811, nayo itatoka jina The Patrick Foundation.
Mm.
Kwa hiyo kwa hapo anaweza akatusaidia, kwa sababu pia tuna watoto wengi. Kuna watoto ambao wako Dar, kuna watoto wako mikoani na wengine wako hospitali ya taifa ambao wako ICU, wengine Mungu amewawezesha wametoka.
Mm.
Lakini tuna watoto wengi, tuna mahitaji na tunahitaji pia kufanikisha lengo kuu la
Uliwezaje kupata watoto mpaka kufikia kuwasaidia?
kiukweli watoto nadhani ni Mungu tu mwenyewe ananiletea, kwa sababu unaweza kukuta mimi sio muda mwingi napitia DM, lakini kuna siku naweza tu nikaingia nikakutana na picha ya mtoto imetumwa, hali yake, mimi mwenyewe nikawa sina kauli.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Yaani itabidi mimi mwenyewe nipige simu, nipige simu namba walionipa, nitafute jinsi gani ya mtoto anaweza kuanza matibabu hatua ya kwanza, nitume pesa, alafu nipange mimi mwenyewe kwenda kuangalia shida ya mtoto ni nini.
Mm. Nini
Ingawa tunakutana na changamoto nyingi kwenye kusaidia watoto, lakini ndio hivyo, yani mwisho wa siku lazima ufanye kitu ili mtoto arudi kwenye hali yake kama vile Mungu alivyopanga.
hali yake.
Basi
Okay. Umewahi kwenda kutafuta watoto au mara zote ni watoto wazazi ndo wanakutafuta wao?
mara nyingi unajua mi napata watoto wenye hali tofauti. Unakuta mtoto mwingine hana wazazi, walishakufa, ama na wao huwa wananitafuta mimi, ama unakuta ni mtu amejitolea tu, alienda kwenye hicho kijiji akampiga picha akanitumia mimi, ye hahusiki na yule.
Ah. Eh. Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi inabidi nipate namba yule mzazi niongee naye niweze kwenda ama kutuma hela hatua kwanza, kwa sababu wengine huwa wanatumia watoto kama, baadhi yao wanatumia watoto kama ni kitega uchumi, kwa sababu kama hivyo nilifanikiwa kupambana, kuna watoto wengine, kuna mzazi nikamwambia hatua tuliopata na tumefanikiwa, kama mtoto wa kwanza aliyechukuliwa na mke wa ubalozi wa Uturuki amepata matibabu, atolewa Ifakara, amepata matibabu na anatarajia kupelekwa Uturuki kupata matibabu zaidi.
Mm. Kitega uchumi. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Sasa wengine ukishawaambia kuna matibabu kila kitu hataki, anakwambia mimi siwezi kumpeleka mtoto huko akafe, nachohitaji mimi unipe pesa, ni ama nipe pesa ninunulie friji, ni sijui fanya hiki.
I see.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi na hauna kauli sasa, kwa sababu yule ni mzazi. Kwa hiyo inabidi unamuonea huruma mtoto, lakini huwezi kufanya chochote kwa sababu mzazi kashaamua hivyo, yeye anataka hela ama anataka vitu vingine.
Nini? Eh,
Kwa sasa hizo ni changamoto ambazo kidogo tunakutana nazo, na inabidi sasa unamwacha mtoto huku unaumia, lakini hamna jinsi.
ni kweli unakutana nazo. Okay. Lakini mara nyingi sana ni wazazi wana volunteer watoto wao wasaidiwe au mara nyingi wanakataa? Yaani situation ipi ni ngumu zaidi kwako wewe unakutana nayo? Yaani wazazi wengi wanakubali au wazazi wengi wanakataa?
Wazazi wengi wanakubali mara ya kwanza, lakini sasa unajua kuna wazazi wengine
Mm. Mm.
anaweza kukubali mara ya kwanza, baadaye akabadilika, aka change kwamba akawa tena mtoto asipate, yani akajua kwamba wewe unamwekea mtoto mahitaji yake kila kitu yote, labda yeye anataka hela, baadhi ya wazazi.
Aha.
Lakini kuna wazazi wengine unapambana nao bega kwa bega mpaka dakika ya mwisho, unapambana nao mpaka mtoto anarudi kuwa sawa, wanakupa support kila kitu, hali ya mtoto na
Ah. Mm. Okay. Na The Patrick Foundation inajikita zaidi kwenye kusaidia watoto gani labda kwa hivi sasa?
kwa sasa tunasaidia watoto wagonjwa na wale wagonjwa ambao wako kwenye hali mbaya, na kuna wale watoto wenye shida kabisa, hao ndio tunadili nao kwa sasa.
Mm.
Lakini kwa sababu tuna hichi kituo ambacho tumeanza kukijenga na tunahitaji msaada, kikikamilika tutachukua watoto ambao kweli wako kwenye shida na wako kwenye matatizo, ambao sasa kuwatafutia shule na kuendelea na vitu vingine kwenye ukubwa zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana kwa mimi peke yangu ama taasisi peke yake haiwezi kukidhi hayo mahitaji yote.
Mm. Ndio.
Tunahitaji msaada na sapoti hata ya hii foundation kutoka kwenu ninyi The Original East, kwa kutusaidia kufikisha ujumbe na kutimiza malengo ya siku ya tukio ili kila mtoto apate furaha na faraja na kurudisha hatima ya mtoto.
Ndio. The Original East Media tupo na nyinyi bega kwa bega.